Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Nikaonyeshe maajabu ndani ya Moshi. E bwana, huyu bondia atake anataka atapigwa tu, akakataa anapigwa, anataka anapigwa. Mandonga mtu kazi sio mtu wa kupoa. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. E bwana, mimi nimekuja kuwakilisha kwamba Watanzania wote wajue pambano hili Mandonga Moshi yupo na anaingia na ngumi ya kigeni, nakuja na slogan mpya, kwa sababu kila pambano langu lazima nije na slogan mpya. Nakuja na more strong, kantangaze. Ukipigwa lazima ukatangaze, usipotangaza utakufa au utapata maradhi yasiyotibika ya Mandonga mtu kazi.
Hivyo naongea niko kwenye media, tunasikia mtu anaongea niko kwenye media.
Namshukuru sana promota wangu Meja Semunyu. E bwana, anapambana sana na Mandonga mtu kazi. Ni bondia pekee alopata superstar Tanzania. Pambano yake ya kwanza kwa kupigwa ni Mandonga mtu kazi. Sasa hivi wakae wakijua yoyote anaopita mbele kaburi na musu, hamna usalama wote.
Tunafahamu kwamba tarehe 25 Februari mwezi huu tuna pambano kubwa tu, pambano ambalo litapigwa katika ukumbi uliopo Moshi Kilimanjaro pale, na tutashuhudia wakali hawa wawili. Nazungumzia bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Ismail Galiatano, ambapo atapanda ulingoni dhidi ya Muksin Swaleh almaarufu mzee wa Ali Kasusu, pambano ambalo ni la Kill Boxing Tour ndani ya usiku wa kisusio ambalo limeandaliwa na kampuni ya Peak Time Media kushirikiana na wadau wengine. Sasa kwenye pambano hili ambalo tunaenda kulishuhudia, pambano kubwa kabisa kati ya wazawa hawa wawili ambapo anapanda ulingoni, nikukumbushe tu kwamba Galiatano yeye anarejea ulingoni ikiwa ni mara yake ya mwisho kupanda katika ardhi ya Tanzania. Ilikuwa Julai mwaka jana, mwaka 2022 pale Songea, na pambano lile alicheza dhidi ya Buda Chikoko, bondia ambaye toka Malawi, na tulishuhudia akipata nafasi pia ya kumchakaza vizuri tu Malawi huyu. Lakini pia tukiangalia mpinzani wake mzee wa Ali Kasusu, yeye kutoka pale Nakos Gym, yeye kwa mara ya mwisho kupanda lingoni ilikuwa mwaka 2021 dhidi ya Cosmas Cheka, na aliweza kupata nafasi ya ushindi wa point, pambano ambalo lilikuwa la kusisimua kweli kweli. Sasa hii ni vita ya ufundi ulingoni, Galiatano dhidi ya Muksin Swaleh mzee wa Ali Kasusu. Mambo yatakuwaje sijui, lakini mimi nashuhudia hiyo tarehe 25 kutakuwa kuna mchezo mzuri, mchezo wa burudani, kwa sababu wote hao ni maprofessional boxing. Tukiachana na hiyo sasa, nilikuwa nataka nikueleze tu kwamba miongoni mwa mabondia ambao watapanda ulingoni, listi hiyo pia imefungwa na Karim Mandonga. Karim Mandonga ni moja kati ya mabondia ambao watapanda ulingoni siku hiyo usiku wa Kill Boxing Tour, pambano ambalo Karim Mandonga yeye atakuwa anapambana dhidi ya Ali Bosnia. Kama unakumbuka vizuri, Karim Mandonga kwa sasa ni bondia ambaye ana rekodi nzuri tu. Yeye ana nyota moja na ni bondia ambaye yuko katika division ya Cruiser. Kwa nchi ya Tanzania yuko nafasi ya kwanza kati ya mabondia 11 na ameweza kupanda ulingoni mapambano 9 ambayo yamerekodiwa kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec. Na ni bondia ambaye amejikusanyia raundi 34 licha ya kuwa na umri wa miaka 43, lakini bado anapambana. Mtaalamu huyu anapiga katika style ya Orthodox. Yeye ni mzaliwa wa Morogoro na makazi yake ni pale Mkundi, Morogoro, Tanzania. Sasa Karim Mandonga anaingia kwenye pambano hili akiwa ameachia kijembe ambacho anasema kwamba ataenda kupambana vizuri na ataendeleza wimbi lake la ushindi, ambapo kwa hivi sasa tumeshuhudia Karim Mandonga akipata nafasi ya kuweza kushinda mapambano kadhaa. Ukiangalia mapambano yake ya hivi karibuni matatu, ukirudi nyuma, unaona ni bondia ambaye ana mafanikio mazuri tu katika karia ya boxing kwa hivi sasa, na tumeshuhudia pambano lake la mwisho pale nchini Kenya ambalo lilipigwa tarehe 14 Januari mwaka 2023 dhidi ya Danieli Wanyonyi, na tuliweza kushuhudia akipata nafasi ya ushindi katika raundi ya 5, pambano ambalo lilikuwa raundi 10. Wanyonyi alishindwa kuendelea na pambano, ndipo ambapo Karim Mandonga aliweza kupata nafasi ya ushindi, na tuliweza kushuhudia kutoka pale Kenya Karim Mandonga akiwa na morali nzuri ya kutosha. Ukiangalia mapambano ya hivi karibuni ambapo Karim Mandonga ameshinda licha ya mashabiki wake Kupenda vile ambavyo alikuwa anapoteza ndio umaarufu wake, lakini yote yote mambo yamezidi kuwa mazuri tu kwa upande wake. Pambano lake lingine ambalo tuliweza kushuhudia ushindi lilikuwa lile ambalo lilipigwa pale AICC Kinyasa pale Arusha. Pambano lilikuwa raundi 4 na aliweza kushinda kwa pointi dhidi ya Alibaba Tarimo, pambano ambalo lilikuwa pia la kusisimua na tuliweza kumshuhudia Karim Mandonga akipata nafasi ya ushindi. Mwaka 2022 pambano lake lingine ambalo aliweza kupata nafasi ya ushindi ni pambano lile ambalo lilipigwa pale Morogoro, lilikuwa mwezi wa 11 tarehe 25, na tuliweza kushuhudia akipanda ulingoni dhidi ya Saidi Mberwa, bondia huyu pia kutoka pale Morogoro, na aliweza kupata nafasi ya kumpiga technical knockout. Kwa hiyo Karim Mandonga alishinda kwa KO. Ilikuwa raundi ya 6 mwanzoni tu, Saidi Mberwa aliweza kupigwa pambano lile kwa technical knockout. Huyo ndio Karim Mandonga ambaye anaenda sasa kuwakilisha vyema pambano lake lingine hili katika ukumbi wa YMCA pale Moshi Kilimanjaro. Nini kitatokea, lakini mambo yake kwa upande wake yamekuwa mazuri. Mimi nampa nafasi kubwa Karim Mandonga ya kuweza kupata nafasi ya matokeo mazuri kwenye pambano hili ambalo anaenda kuwasilisha, kwa sababu moja kati ya sababu ambazo nampa nafasi ya ushindi, ametoka nchini Kenya, amepata nafasi ya kushinda, na ni moja kati ya mabondia ambao hivi karibuni amepata nafasi ya kuweza kushiriki mapambano kadhaa. Ukiangalia rate ya mapambano ambayo ameweza kucheza, tukianzia mwaka 2022 mwezi wa 3 alipanda ulingoni dhidi ya Christopher Magambo na aliweza kupoteza pambano hili ambapo tunafahamu, lakini pia akapata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni pale Majimaji Songea, aliweza kupoteza pia dhidi ya Shabani Kaoneka. Lakini baada ya hapo mwezi wa 9 akapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Salim Abeid, pambano ambalo lilipigwa Mtwara, aliweza kupata nafasi ya matokeo ya ushindi, ilikuwa raundi ya 4. Na tukaja pia tukashuhudia kutoka mwezi wa 9 mwezi wa 11 akapata nafasi ya kupanda tena ulingoni, ilikuwa tarehe 25 dhidi ya Saidi Mberwa, akapata nafasi ya ushindi. Karim Mandonga mwezi wa 12 pia mwaka 2022 akapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Alibaba Tarimo pale Arusha, akapata matokeo. Na tukaenda kumshuhudia Januari anapata pia fight pale Kenya, anapanda ulingoni, anashinda. Kwa hiyo ni bondia ambaye kwa sasa yuko kwenye mudi ya kupigana, bondia ambaye kwa sasa inaonekana anafanya mazoezi kila siku aweze kudevelop, kwa sababu anajijua yeye ni moja kati ya mabondia ambao wanapata nafasi ya kupanda ulingoni mara kwa mara, tofauti na huyu mwenzie Albosnia. Yeye ni bondia ambaye ukiangalia rekodi ya mapambano kadhaa ambayo yamepigwa, huoni kwamba ana chati nzuri ya kuweza kupanda ulingoni. Kwa hiyo nafasi kubwa mimi nampa Karim Mandonga kuweza kushinda pambano hili, japo wataalamu wanakwambia bondia akizidisha sana mapambano wakati mwingine anaweza akawa mdhaifu kutokana na ule mchezo unahitaji muda wa kupumzika na kujipanga zaidi, mwili uweze kulikava kwa sababu unatumia nguvu nyingi. Lakini katika technique na uzoefu wa ring ulingoni, mimi nampa Karim Mandonga. Kwa hiyo tusubiri kuona mambo yatakuwaje. Sasa pambano hili lina mabondia kadhaa ambao watapanda ulingoni. Ukiachana na Karim Mandonga dhidi ya mpinzani wake Ali Bosnia, pambano hili tunafahamu ni pambano kubwa la usiku wa kisusio kati ya Gari ya Tano dhidi ya mzee wa Ali Kasusu. Hili ndio litakuwa pambano kubwa, pambano ambalo wengi tunataka tukashuhudie hawa mafahali wawili, nani atakuwa mshindi. Mabondia wengine ambao wamepata nafasi ni Roger Mjeshi dhidi ya Gidi Machupa, na hii nikwambie tu kwamba itakuwa ni vita ya ulingoni kweli kweli ambayo itahusisha jasho la damu kumwagika kwenye kuta nne za ulingo. Kwa hiyo tusubiri kuona mambo yatakuwaje pale tarehe 25. Lakini pambano hili pia ampata nafasi ya kupanda ulingoni ni bondia mfalme wa uwanja wa Fisi, na mzungumzie Dick Zombi. Yeye atapanda ulingoni akiwakilisha soko la Mabibo. Yeye atapanda ulingoni dhidi ya Isa Kichupa. Pambano litakuwa tamu kweli kweli kwenye ulingo wa boxing. Lakini mwingine ambaye alipata nafasi ya kupanda ulingoni ukiachana na Dick Zombi kwenye pambano lile la Kickboxing Tour ni Gabriel Chora. Yeye atapanda ulingoni dhidi ya Kasim Hama. Hii itakuwa vita ambayo ilihairishwa kwa mara kadhaa. Watu hawa walikuwa wanatambiana, wakawa wanatakiwa wapande ulingoni, lakini hawakupata nafasi. Hatimaye Kickboxing Tour inaenda kuwakutanisha wakali hawa. Je, kati ya Gabriel Chora dhidi ya Kasim Hama, nani atakuwa mbabe? Na huu ndio ufunguzi wa kibabe kabisa mwaka 2023.
Lakini mwingine ambaye atatufanya tufungue mwaka kibabe ni Shaban Ndaro. Yeye anapata nafasi pia kupanda katika ulingo wa Kickboxing Tour dhidi ya Musa Dragon. Pambano hili pia litakuwa la aina yake kwa sababu mabondia hao wote wawili ni wakali wa ring. Hiyo ndio listi ya mabondia ambao watapata nafasi ya kuweza kupepetana kwa uzuri katika ulingo wa Kickboxing Tour pale YMCA Moshi Kilimanjaro. Tusubiri kuona mambo yatakuwaje. Karim Mandonga atapata nafasi ya ushindi kwa mara nyingine tena kutengeneza rekodi yake nzuri, au mambo yatakuwaje? Mimi na wewe hatujui, tusubiri tu kuona namna ambavyo tarehe 25 moto utawaka kwelikweli. Na mabondia hao tayari tumeshuhudia wamepima afya zao tayari kwa mchezo wa Kickboxing Tour pale Moshi mkoani Kilimanjaro. Hii hapa ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushuhudia pambano kubwa, pambano zuri kati ya mzee wa Ali Kasusu dhidi ya gari ya tano wa Tanzania hawa ambao wanatuwakilisha pale Kilimanjaro katika pambano la Kickboxing Tour.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.